بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا وحبيب الله Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ndugu zangu Waislam, enyi wafuatiliaji wetu wa daiman wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka Qur'ani ni kinga, Qur'ani ni tiba, Qur'ani ni ponyo. Na kama Qur'ani ina sifa zote hizi, basi leo na zawadi nyingine nzuri ambayo itakinga maisha yako mbele ya kila baya, mbele ya kila madhara, mbele ya ushirikina, mbele ya uchawi biidhnil wahid al-ahad. Sisi tunajua kwamba katika Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, kuna sura ambazo zimeonyesha moja kwa moja manufaa katika tiba, na kuna aya mbalimbali ambazo vile vile zimeonyesha kwamba zina tiba na ponyo, na Qur'ani yote ni shifa lima fi sudur, ni tiba ya kila kilichomo ndani ya vifua, bali ni tiba ya maisha duniani na kesho akhira. Lakini kuna aya ambayo ni adhimu sana ndugu zangu Waislamu, bali aya hii nathubutu kusema kwamba ndiyo aya ambayo imebeba sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tele. Ni aya adhimu kabisa ndugu zangu Waislamu, ambayo haikuteremshwa ya mfano wake kama vile ilivyoteremshwa katika Qur'ani tukufu. Anasema Sheikh wetu Nasr ibn Jaad al-Kharusi, anasema kwamba katika Qur'ani kuna aya ambayo ni aya adhimu sana, ni kinga mbele ya kila kitu, nayo si nyingine ndugu za Uislamu, nahisi kama umpata shauku na hamu ya kuijua aya hii. Aya hii ina siri nyingi sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayeisoma aya hii dubura kulli salatin, baada ya kila sala ya faradhi, hakitomkataza kuingia peponi siku isipokuwa afe tu. Hakitomkataza kuingia peponi mtu huyu isipokuwa afe. Ina maana akifa atakwenda, atapelekwa peponi. Si nyingine ndugu za Islam, ni Ayatul Kursi ambayo ni Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Lakini leo mpendwa mfuatiliaji, mpendwa msikilizaji, mpendwa mdau katika peji yetu ya Instagram hasa na katika peji zetu mbalimbali, nimependa kupa siri miongoni ya siri kubwa kabisa ambazo ametupa Sheikh Nasr ibn Jaad al-Kharusi. Anasema ukitaka kunufaika na kufaidika na kujikinga na kujitibu na sura au Ayat al-Kursi, basi omba dua ifuatayo. Anasema hivi: Allahumma inni hassantu dini, ewe Allah, hakika yangu mimi kwanza na ilinda na ikinga dini yangu, wa ahli, na familia yangu, wa mali, na mali zangu, wa nafsi, na nafsi yangu. Kwa hiyo naikinga dini yangu, familia yangu, mali zangu, nafsi zangu. Zingatia, ametanguliza dini kwa sababu ikishahifadhiwa dini yako vimehifadhiwa kila kitu. Kwa hiyo kwanza kabisa, Allahumma inni hassantu dini wa ahli wa mali wa nafsi, lakini pia bisirri Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, naikinga dini yangu na familia yangu na mali zangu na nafsi yangu kwa siri ambazo umezificha, umeziweka katika aya adhimu kabisa, ewe Allah, ambayo ni Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Aya hii adhimu ndugu zangu Waislamu, isome asubuhi, lakini pia tanguliza ile sentence ambayo nimeitaja mwanzoni, ambayo nasema ewe Allah, nailinda naikinga dini yangu na familia yangu na mali zangu na watoto wangu na nafsi yangu kwa siri ambazo ewe Allah umeziteremsha, umezificha ndani ya aya hii adhimu hadi ikaitwa Ayatul Kursi. Ina siri nyingi sana ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo unapoamka asubuhi, Pamoja na kuwa unaisoma baada ya kila sala ya faradhi ili ulindwe na ukingwe kwa kinga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia siri ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka katika Ayatul Kursi. Kwa hivyo unasoma Allahumma, au unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inni hassantu nafsi, Allahumma inni hassantu dini wa ahli wa mali wa nafsi bisirri Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, hadi mwisho. Soma mara tatu, isome mara tano, isome mara saba. Kila asubuhi hakikisha umelifanya jambo hili, na utaona kwamba unakingwa na unalindwa na mashari na mabaya na mauchawi na ushirikina wa kila aina katika siku yako nzima. Siri ni kubwa na ni nyingi ambazo Mwenyezi Mungu amezificha ndani ya Ayatul Kursi. Narudia tena ili upate faida na upate kufahamu na upate kujua na kutamka yale ambayo nimeyafunza katika klipu hii au katika kikao chetu hiki. Ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji, unasema hivi: Allahumma inni hassantu nafsi, au Allahumma hassantu nafsi, hassantu. Narudia tena, Allahumma inni hassantu dini wa mali wa ahli wa nafsi bisirri Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, hadi mwisho. Narudia tena kwa mara ya mwisho, Allahumma inni hassantu dini wa ahli wa mali wa nafsi bisirri Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, hadi wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa alaliyyul azim. Kwa hivyo unasema hivi, hata ukisema kwa lugha ambayo labda itakushinda kidogo, lugha ya Kiarabu, sema: ewe Allah, ewe Mola wangu, ewe mlinzi wa walinzi, najilinda najikinga kwako ewe Allah, nakinga dini yangu, nakinga familia yangu, nailinda na kukinga mali zangu, nalinda na kukinga kwa husni, kwa kinga bora kabisa, na kinga mali zangu na nafsi yangu kwa siri ambazo ewe Allah, ewe Mola wangu umezificha, umeziweka zikiwa ni kinga katika Ayatul Kursi. Nafikiri mpendwa mtazamaji, mpendwa mfuatiliaji, umenielewa vizuri, na kuanzia leo insha Allah taala, pamoja na kuwa unafata sunna na hadithi ya Mtume ambaye anakuambia baada ya kila sala ya faradhi soma Ayatul Kursi, hakuna kitachokataza wewe kuingia peponi isipokuwa ufe tu. Pili, upata faida nyingine leo, faida ambayo ametufundisha Sheikh wetu Nasr Ibn Jaad Al-Kharusi, na hawa bila shaka mafunzo haya walikuwa tayari wameshajaribu katika maisha yao, wakaona athari zake, wakaona kheri walioipata lazima waifunze, waifundishe na elimu, wasiifiche. Kwa hivyo mimi na wewe leo tuna haja, ndugu zangu Waislamu, ya kulinda nafsi zetu, kulinda dini yetu, kukinga watoto wetu, kukinga nyumba zetu, kukinga wake zetu, kukinga waume zetu, kujikinga nafsi zetu mbele ya kila shari za binadamu, shari za majini, shari za wachawi, shari za watapeli, shari za kila aina, shari na balaa za dunia hii. Kwa kumalizia, wapendwa wafuatiliaji, nasema hivi, dua inasema hivi kwa ujumla, utasoma hivi: Allahumma inni hassantu nafsi wa ahli wa mali wa nafsi wa auladi wa banati wa baiti wa sayarati wa wadhifati, kazi yangu, watoto wangu, nyumba yangu, mali zangu, bisirri, kitu muhimu, bisirri, kwa siri ambazo umezificha umeziweka katika Ayatul Kursi. Kisha utaisoma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, mara tatu au mara tano au mara saba. Kisha baada ya hapo utaona athari za kinga hii adhimu kabisa. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, na Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde, atukinge mimi na wewe mfuatiliaji mbele ya kila shari na kila balaa za dunia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.